Yes, kwa namna ambavyo ilivyo tayari wachezaji wawili wa kikosi cha kwanza wamegoma kusaini mikataba mipya. Hii ina maana kwamba wachezaji hawataki kusalia katika timu ya Young African.
Kwanza niseme asante ndugu mtangazaji, lakini siwezi nikasema kwamba hawataki kubaki katika klabu ya Yanga kwa sababu yule ni mchezaji pia anatafuta changamoto klabu mbalimbali. Ndio maana tunaona Aziz Ki kabla ya kuja hapa alikuwepo ASEC Mimosas. Tunamuona Diarra kabla ya kuja hapa alikuwa kule kwao Mali. Sasa yule ni mchezaji anaenda anatembea katika klabu akitafuta kombe. Kwanza ni kombe la klabu bingwa, cha pili anaangalia maisha yake binafsi, kwa sababu ile ni kama kazi na ni kama ofisi yake. So anapoenda katika klabu anaangalia pesa, kama hii pesa mimi itanilipa, au nikienda katika hii klabu nitapata kombe la ligi, nitapata kombe la klabu bingwa, au nitapata shirikisho. So Aziz Ki sio kwamba hataki kubaki Yanga, lakini yeye anachoangalia ni pesa. Ndio maana hata Yanga wameshamshauri, lakini yeye amezingua. Anaangalia cha kwanza anaangalia pesa, cha pili anaangalia klabu ambayo haenda kuichezea. Klabu ni kubwa, klabu ambayo anaamini kwamba klabu bingwa atalipata muda wowote. Tukija kwa Diarra, Diarra amekataa kuongeza mkataba Yanga kwa sababu anaangalia klabu bingwa. Anaangalia klabu bingwa kwa sababu hajawahi kushika kombe la klabu bingwa toka ameanza kucheza katika toka ameanza career yake ya mpira hapa Afrika. Na ndio maana anaamua kuondoka Yanga kwa sababu kashaona Yanga hakuna mafanikio ambayo yeye anahitaji. Toka amekuja huu ni msimu wa tatu, lakini kaishia kufika fainali ya shirikisho tu na kuvaa medali za shirikisho basi. Lakini anapoenda Al Ahly anaamini atapata kombe,
Wewe kwa namna ambavyo ukitazama klabu ya Young African, wachezaji ambao wengi wa kigeni wanapata ufalme, nazungumzia jina la Stephane Aziz Ki, funguo limekuwa kupitia katika klabu ya Young African. Pia uwezo wa Djigui Diarra umeonekana mkubwa kabisa katika klabu ya Young African. Endapo wachezaji hawa wanaondoka na kwenda kutafuta changamoto mpya, unahisi majina yao yanaweza kuendelea kuwa yako juu kama yalivyokuwa katika timu ya Young African?
Ni kweli majina yatakuwa kwa sababu yule mchezaji ana kipaji. Kipaji chake ndio kitakachofanya jina liendelee kukua. Tuanzie kwa Diarra. Diarra ni goalkeeper mzuri, uwezo wake ni mzuri, ijapokuwa tuna kipindi anakuja Yanga kwa jinsi tulivyofuatilia na tulivyokuwa tunafahamu sisi kama wachambuzi, alikuwa tayari ana miaka kadhaa nyuma akichukua goalkeeper wa Mali, na kipindi anakuja Yanga ilikuwa kwamba inasemekana tayari kashachuja, tayari ni maji ya jioni. Na amekuja Yanga kaonesha uwezo wake, kaonesha uwezo wa mpira, kaonyesha golikipa wake ulivyo mahiri, ndio maana amepata ufalume. Na tukija kwa Aziz Ki, Aziz Ki kipindi anatoka ASEC Mimosas alikuwa na jina lakini sio jina kubwa sana kivile. Kaja Tanzania kaonyesha ufalume, kapata ufalume mkubwa, na hata huko anapoenda huko akionyesha umahiri mzuri katika uwanja na kumshawishi kocha akafanya vizuri katika eneo la kiwanja, eneo la mazoezi, basi atafanya vizuri zaidi na atakuwa mfalme. So tuwaamini na wameamua kuondoka Yanga, acha tu tuwaachie mkono wa kwaheri. Yanga ni wangekubali kwa sababu mchezaji huwezi kumzuia, unaweza ukalazimisha kumbakisha akafanya fyongo au akafanya ovyo.
Viongozi wao bado wanahitaji wachezaji wabaki, lakini wachezaji wameweka mgomo, wanashinikiza kutokuhitaji kusaini mikataba mipya, lakini viongozi wa Yanga wao wamewaruhusu waondoke waende wakatafute changamoto mpya.
Ni kweli mchezaji anapohitaji kuondoka katika klabu yako, wewe kama kiongozi au kama kocha, mruhusu aondoke, kwa sababu unaweza ukambakisha kwa ulazima na akafanya vile ambavyo wewe hauhitaji. Anaweza labda huu msimu ikafanya vizuri, ukaforce abaki katika klabu ili afanye vizuri zaidi, na mchezaji akawa hahitaji kubaki katika klabu ila ukalazimisha abaki, basi usitegemee kama atafanya vizuri, lazima atafanya ovyo ili umruhusu aondoke. Na Yanga kama ameruhusu kuondoka,
Kiufundi mtazamo wako ukoje? Key player wanaondoka katika klabu ya Young African. Huyu ni golikipa tegemezi ndani ya timu Pamoja na mchezaji mashuhuri kabisa na ndiye kinara wa magoli katika ligi kuu NBC Premier League msimu wa 2024 kuelekea msimu wa 2025. Nini taswira ya wachezaji hawa kama wanaondoka ambao walikuwa ni mihimili ya timu?
Kwanza mashabiki na uongozi wa Yanga watamiss golikipa Diarra, na hatuja Yanga toka imeanzishwa naweza nikasema hawajawahi kupata golikipa mzuri kiasi vile. Diarra amekuja kuonyesha ufalme mkubwa sana katika eneo la golini, kaonyesha maridadi mkubwa. Mashabiki watamiss, pia hata viongozi watamiss kwa sababu kawasaidia sana, kawatoa sehemu ambayo ilikuwepo chini, kawapandisha juu. Na tukija kwa Stephane Aziz Ki pia naye watamisi kwa sababu ni kiungo bora, pia ni mchezaji wao bora ambaye ametokea misimu miwili nyuma mpaka hivi sasa yupo naye, ni kiungo bora, so watamisi. Na ili kufanya vizuri msimu unaokuja, basi kama kaamua kuondoka Diarra, kama kaamua kuondoka Aziz Ki, basi waingie sokoni wakafanye utaratibu mwingine wa kutafuta tena mchezaji mwingine kuja kuziba pengo la Diarra, kuja kuziba pengo la Aziz Ki.
Kwa wachezaji ambao waliokuwepo, yupo golikipa, pia yuko mchezaji mwenye kaliba ya Stephane Aziz Ki, unahisi hawatokuwa na msaada katika timu?
Unajua, mtu anapojua, mtu anapokuwa na kipaji huwezi ukafikia kipaji chake. Na kwa Diarra golikipa yupo sawa, lakini kwa huyo golikipa ambao yupo naye hawezi akafika vile Diarra na anaonesha umahiri wake. Sawa, hata kama atafuata njia zake, lakini hatofika njia za Diarra. Tukija kwa kiungo, kiungo yupo lakini hawezi akafika uwezo wa Aziz Ki. Ataenda njia zake lakini hatofika kiwango cha Aziz Ki. Cha msingi tu waingie sokoni watafute mchezaji mwingine wa kuja kufiti.
Filipe Kizumbi akihusishwa kuja Yanga pamoja na Makusu Mundele. Bado tunaendelea kufanya jitihada za golikipa gani ambaye anaweza kuja kurisi mikoba ya Diarra, japo taarifa zikihusishwa na golikipa wa Azam FC ambaye wanahitaji kuvunja naye mkataba. Upande wa Makusu na Kizumbi wanaweza kukava namba ya Stephane Aziz Ki.
Makusu ni striker, Kinzumbi ni kiungo, pia ni winga. Jinsi mfumo ambao anatembea Aziz Ki, naweza nikasema Kinzumbi naye anatembea hivyo. Aziz Ki anaweza akatokea pembeni kama winga, anaweza akatembea katikati kama kiungo. Hata Kinzumbi anaweza akatembea hivyo hivyo. Sasa hapo cha msingi Yanga kama watamchukua Kinzumbi, basi mimi sina shaka naye kwa sababu ni mchezaji mzuri, atakuja kuziba pengo. Ila hapo sasa ndio tutakuja tuangalie mfumo wa Yanga utaendana na uchezaji wake. Tukienda katika eneo la goalkeeper nadhani tunafahamu Azam mpaka sasa bado wana uhaba sana na magolikipa. Azam bado hawajapata golikipa mzuri toka alipoondoka Aishi Salum Manula, bado Azam hawajapata golikipa mzuri ambaye atawafikisha nchi yao ya ahadi. Kashafika paka Ufaransa kwenda kuchukua golikipa, kashaenda paka Morocco, kashaenda paka Uganda, nadhani tunafahamu kashachukua golikipa, lakini bado hawajafikia lengo ambalo wanahitaji. Na ndio maana sasa hivi kuna golikipa mmoja katokea El Merreikh. Huyo golikipa ndio anadaka sasa hivi pale kwa mkopo. So kwa tetesi zilizopo atabaki pale kwa sababu El Merreikh muda wowote anaweza kaandisha mashindano kule nchini kwao, kwa sababu kule kuna vita. Kuna vita El Merreikh, ndio maana akaamua kumleta golikipa kwa mkopo wapi Azam. Azam naye kama atahitaji tena kubaki na golikipa basi watamsajili upya. Na pale kwa Azam hakuna golikipa kuja kulikava pengo la Diarra, sijaona.
Namna ambavyo Da Young African ilivyo, kinara wa magoli ni Stephane Aziz Ki. Endapo ataondoka, kwa maana shughuli tayari itakuwa imekwisha.
Shughuli itakuwa haijakwisha. Shughuli itakuwa haijakwisha kwa sababu hata kipindi Aziz Ki hayupo kulikuwepo kuna wengine. Endapo watayumba, timu itayumba kwa kipindi kifupi kwa sababu kitakuwa kimekosa muunganiko wao, kwa sababu Aziz Ki ndio kama vile mpishi wa timu. Naweza nikasema mpishi wa timu kwa sababu gani? Alikuwa anauzunguka uwanja mzima, anashuka chini anapanda juu, anashuka chini anapanda juu. Pia atafunga, atatoa assist, atasaidia timu katika kuzuia inaposhambuliwa. Yule alikuwa kama vile ndio mpishi wa timu, anapika pale katika timu ya Yanga. Endapo ataondoka Yanga itayumba, lakini kusema kwamba itavurugika sio kivile, labda wasijipange. Endapo watajipanga vizuri, timu itakaa vizuri, naamini.
Kwa wachezaji wa Kitanzania, kauli yako ikoje? Kama Yanga watafanya maamuzi ya kutafuta golikipa pamoja na Namba ya Stephane Aziz Ki, nani anaweza kuja kukava nafasi hiyo?
Kwa golikipa kwa hapa Tanzania, kwa golikipa sijaona, ila ambaye anaweza akaja akashika hata mikoba yake angalau hata kwa mkono mmoja ni golikipa ambaye anachezea Coastal Union. Wakimchukua kuna sehemu atawafikisha.
Yule tayari tumeshaambiwa anaelekea South Africa, kuna timu amepata Super Sport City.
Naam, kama ikishindikana kwa basi Yanga tu cha msingi aingie sokoni, haende nje kabisa. Kwa hapa Tanzania bado vijana wetu hawajaachivu vile inavyotakiwa. Sawa, tuwaamini wenzetu, tuwaamini Watanzania wenzetu, lakini kuna muda napo inabidi uhitaji mafanikio kwa wakati. Na tunaona pale Yanga kuna golikipa Abutwalibu Msheri, ni Mtanzania mwenzetu, lakini hapati namba, na golikipa mzuri sana hata kwenye timu ya taifa tunamuita.
Unaonaje kiwango cha Ali Salum kama Yanga atakubali wakienda kumchukua kwa Simba?
Ali Salim ni golikipa mzuri, naweza nikasema kwa sababu Ali Salim na Abutwalibu Msheri hawana tofauti sana. Sema Ali Salim atakuja kumzidi Abutwalibu Msheri. Tayari Ali Salim kashacheza game za kimataifa, tumeona game nyingi za kipindi ipo Simba kacheza na Wydad Lobo, kacheza dabi, tayari ana experience, na Abutwalibu Msheri hana experience. So kama akimchukua Ali Salim, Yanga atapata kitu, lakini bado kijana mdogo, sema inabidi kidogo akae wamkuze kidogo hata kifikra, kwa sababu kwa umri wake bado sana.
Yes, huyu ni mchambuzi wa soka akieleza vizuri kabisa wachezaji wawili kuto kusaini mikataba mipya ndani ya Young African. Dondosha maoni yako hapo chini, nini unakifikiria endapo Stephane Aziz Ki ataondoka na Djigui Diarra? Yanga unaiona wapi kwa msimu ujao? Kila lenye mwanzo alikosi kwa na mwisho. Mimi niseme asante kwa taimu yako na kwa